Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tuendelea na nasaha zetu za mwezi wa Ramadhani, nasaha fupi fupi kabisa ili Muislamu upate muda kuzifanyia kazi. Tunasema Ramadhani si mwezi wa uvivu na uzembe. Watu wengi mwezi wa Ramadhani wanatafsiri ni mwezi wa kuwa wavivu na ni mwezi wa watu kujiregeza. Hata kiingia darasani msikitini wanakuwa wanasinzia. Ustadha anatoa darasa, kuna watu 50, 60 mpaka 200, lakini 85 wamelala. Nini kisa Ramadhani? Huu ni ufahamu ambao unatakiwa ubadilishwe. Ni ufahamu wa kimakosa kabisa. Ramadhani ni mwezi wa ukakamavu, ni mwezi wa ushujaa na si mwezi wa uvivu na uzembe. Ukisoma katika tarikhi ya umma wa Kiislamu, matukio makubwa kabisa yaliyoacha athari katika dunia hii ya leo mpaka kusema kwa kiyama yalifanyika mwezi wa Ramadhani. Vita ya kwanza ya Badr waliopigana Waislamu, vita ya mwanzo Mtume anapigana na maadui wake Badr, Ramadhani mwaka pili, Ramadhani 17, mwezi 17 Ramadhani, Waislamu wakapigana vita ya Badr, vita ya kwanza ambayo iliupatia Uislamu heshima mpaka leo. Badr mpaka washirikina wale matapeli walifanya kusoma watu dua al-Badr wale, kuonesha kwamba ilikuwa ni vita moja kali na kubwa sana. Walipigana Waislamu wakiwa wamefunga somo tarehe 17, washaukata nusu mwezi na somo yao, lakini wakapigana wakiwa 313 mpaka 15, makafiri 1200 au na 100, na wakawashinda. Sasa inakuwaje sisi leo kufunga Ramadhani basi mtu anakuwa amekuwa taabani ndara ndara kabisa, anavunjika vunjika, hana wezalo zaidi ya ukali tu, hata ukimsalimia anatikia mashavuni, kisa akafunga mwezi wa Ramadhani. Huu ni ufahamu wa kimakosa. Waislamu walipigana vita vya Fathi Maka, walifungua mji wa Maka mwezi wa Ramadhani. Fathi Maka, jeshi la Uislamu likitembea kwa miguu kilomita 500 na kidogo kutoka Maka mpaka Madina mpaka Maka. Hawa na punda, hawa na farasi, hawa wanatembea kwa miguu wakiwa wanasoma Ramadhani. Inakuwaje si leo mwezi wa Ramadhani na ndio mwezi wa kujiregeza kabisa, mtu hana wezalo zaidi ya ukali. Mwezi wa Ramadhani, Tariq bin Ziyad alifungua Andalus akapeleka Uislamu Ulaya Mashariki. Tariq bin Ziyad akiwa na wanajeshi wake wachache na maadui wakiwa maelfu kwa maelfu, akiwa na somo mwezi wa Ramadhani akapigana, akaweza akafungua Andalus, Spain ikafunguka. Sisi inakuwaje mwezi wa Ramadhani mwezi kucheza karata na bao? Ndio mwezi ambao mtu ananyosha miguu kutwa nzima hapo, hata kutikisika hawezi, kisa kafunga Ramadhani. Aibu hii aibu. Allah alivyomuumba mwanadamu, kukosa chakula masaa 10, 12, 13 hawezi kudhoofika mpaka la kufanya hawezi. Ni tatizo la kiakili kabla la kifizikali. Ramadhani lakini ndio mwezi ambao mwanamke mmoja alipigwa kofi na Mrum, akasema wa Mu'tasima, e Mu'tasim, mimi nadhalilika leo. Mu'tasim kwa somjua alikuwa khalifa wa dola ya Kiislamu, khilafa Abbasia. Alipigwa kofi na askari mmoja wa Warum. Mwezi kama huu wa Ramadhani, Mu'tasim billahi akaenda kumnusuru, akaenda kulipa kisasi kwa maadui wa umma wa Kiislamu mwezi wa Ramadhani. Hivyo mwezi wa Ramadhani ulitumika kuweza kukomboa miji ya Kiislamu na kufungua miji ya Kiislamu na kueneza Uislamu duniani na kuumakinisha. Leo imekuwa mwezi wa Ramadhani mwezi wa uvivu na uzembe. Tutibu. Ni swala la kiakili tu hili kulifuta. Achana habari kucheza karata. Tafuta maisha, fanya ibada, fanya shughuli zako. Achana habari ya bao. Acha uvivu mwezi wa Ramadhani. Na maustadhi wale ambao msikitini wanalala wafukuzeni wakati wa darasa, wafukuzeni wakalala nje kwao nyumbani kwao huko. Una tafsiri surati Yusuf, msikiti watu 50 wote wamelala 48, uko wewe na mtu mmoja tu. Wafukuze, ambie tokeni, endelee kalala nyumbani kwenu huko. Ni kudharau darsa.
Mwezi wa Ramadhani, Tariq bin Ziyad amezungumza mwanzo, ndio alipofungua mji wa Andalus. Lakini Ramadhani ndio muda ambao Maarakatu Amuria ilitokea mwezi kama huu wa Ramadhani. Kwa Maarakatu Amuria, Ainu Jaluti, yote imetokea, Qadisia, yote imetokea mwezi wa Ramadhani. Vita vigeni hivyo kwa sababu tarehe hatusomi ya Kiislamu, lakini elewa kwamba umma wa Kiislamu ule kukutana na balaa wakati wa Khalifa Mustasim billahi Abba wa Abbasia, huyu ulivamiwa na Mongoli. Mongoli ni jamii kama za Wachina, lakini si Wachina, kijamii zile zile. Hawa waliweza kuvamia miji ya Kiislamu kwa mara ya kwanza. Waislamu wanapigwa wao mpaka khalifa wao wanakamatwa, wanauliwa, wakavamia mpaka ikulu na wakatawala miji ya Kiislamu na wakafanya uharibifu wa hali ya juu. Lakini Waislamu wakaenda kuwatoa hawa watu maadui wenye nguvu za kupigana mwezi wa Ramadhani. Ainu Jaluti. Someni tarikhi umma wa Kiislamu, someni tarikhi. Wakaenda wakawafukuza maadui ya umma wa Kiislamu mwezi wa Ramadhani wakiwa wanafunga na somo yao. Hawa Mongol katika kuwapiga Waislamu walitumia silaha. Waislamu baada ya kuwa tayari washazidiwa, hawa mabwana baadhi yao kaka silaha chini, akawa anatia makonde tu Waislamu, ngumi tu za meno na mdomo mpaka anakufa Waislamu kwa ngumi tu. Lakini wakaenda kujipanga, wakaangalia wamekosea wapi, tekniki za kivita, kama ni masala ya uchamungu wakarekebisha, wakajipanga, wakarejea uwanjani na wakaweza kuwashinda Mongol. Mongol wakakimbia karudi zao. Mwezi wa Ramadhani. Hivyo Ramadhani si mwezi wa uvuvi, so mwezi wa uvivu ni shahrul intiswarat wal futuhat wal izzat wal majdi. Tubadilike, Ramadhani tuitumie kama chachu ya kimaendeleo duniani na kutafuta akhera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.